بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Hii ni majlis ya pili katika kukidurusu kitabu Al-Arba'ina An-Nawawiyya. Majlis ya kwanza ilikuwa ibara an muqaddimat hamma fima yataallaqu bilkitab wa bilmuallif. Majlisi ya kwanza ilikuwa ni baadhi ya dondoo kuhusiana na kitabu, lakini pia tukagusia sehemu katika maisha ya mtunzi wa kitabu hiki Al-Arba'ina An-Nawawiyya ambaye ni Abu Zakaria Al-Imam An-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala. Kwa hiyo leo tunaanza na hadithi ya kwanza biidhnillah, na hadithi ambayo Al-Imam An-Nawawi ameanza nayo kwenye kitabu hiki ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. قال عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه أو رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين أبو عبد الله محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة ابن بردزبة البخاري، وأبو الحسين مسلم ابن الحجاج ابن مسلم القشيري النيسابوري في صحيحيهما اللذين هما أصح الكتب المصنفة. انتهى كلامه. Hii ndio hadithi ya kwanza ambayo ameanza nayo al-Imam an-Nawawi kwenye kitabu chake Al-Arba'ina An-Nawawiyya. Tutasimama baadhi ya visimamo katika kuisherehesha hadithi hii, na tutajaribu kufanya ikhtisar kadri ya vile ambavyo itawezekana, ili tujaribu kama tulivyoashiria kwamba katika kila majlisi moja tusome hadithi moja. An Amiri al-Mu'minin, hadithi inasimuliwa na Amirul Mu'minin ambaye ni Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qal, amesema: Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam yaqul, nilimsikia bwana mtume sala na salamu zimfikie anasema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo huzingatiwa kwa nia na makusudio. Hakika matendo hufanywa kwa nia na makusudio. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu atalipwa kwenye matendo yake kwa kile alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi yoyote ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtumewe, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, hijra yake itazingatiwa kuwa ni kwa ajili ya Allah na mtumewe. Waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, na yule ambaye kuhama kwake itakuwa ni kwa ajili ya dunia aipate, au imra'atin yankihuha, au kwa ajili ya mwanamke ili amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi hijra yake itazingatiwa kwa kile kilichomfanya ahame.
Kisha Sheikh akasema rawahu imama almuhaddithin, hadithi hii imepokelewa na maimamu wawili katika wataalamu wa hadithi. Wa kwanza ni Abu Abdullah, baba yake Abdullah ambaye ni Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Bukhari almaarufu al-Imam al-Bukhari, lakini hili ndio jina lake kamili. Lakini vile vile imamu wa pili aliyepokea hadithi hii ni Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi. Wameipokea hadithi hii fi sahihaihima, ndani ya vitabu vyao viwili sahihi, Sahihu al-Bukhari na Sahih Muslim, alladhaini huma asahhu al-kutub al-musannafa, vitabu ambavyo ndio vitabu sahihi zaidi kati ya vitabu vya hadithi vilivyotungwa. Tuanze na nukta ya kwanza katika kumwelezea kidogo mpokezi wa hadithi hii ambaye ni Amirul Mu'minin Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Jina lake kama tunavyoona ni Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza al-Adawi al-Qurashi radiyallahu anhu. Na Umar ibn al-Khattab nasaba yake inakutana na nasaba ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa babu yao ambaye anaitwa Ka'ab ibn Lu'ay. Inakusanyika ama inakutana nasaba ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na nasaba ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwa babu yao ambaye ni Ka'ab ibn Lu'ay. Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alimpa jina hili la Abu Hafs, alimpa Umar ibn al-Khattab jina la Abu Hafs kama alivyompa jina la au sifa ya Al-Faruq. Na wanasema Al-Hafs fi al-lugha al-arabiyya al-asad, Al-Hafs al-asad. Na inawezekana katika wale waliosherehesha jina hili kwamba ameitwa Abu Hafs kwa ule ujasiri aliyokuwa nao. Na wanasema Umar ibn al-Khattab alikuwa mwepesi kiasi ya kwamba akitaka kumpanda farasi anamshikilia tu sikio moja alafu anamrukia bila ya kushika sehemu nyingine yoyote. Anashika sikio moja la farasi kwa mkono wake wa kulia alafu anaruka mpaka juu ya mgongo wa farasi. Alikuwa mwepesi. Kwa hiyo akaitwa Abu Hafs, inawezekana kwa itibari hiyo, kama alivyoitwa Al-Faruq liannahu farraqa baina al-haqqi wal-batil biislami, kwa sababu kwa Uislamu wake kulionekana tofauti kati ya haki na batil. Waislamu walikuwa katika unyonge na da'wa ya siri, lakini aliposlimu Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, Uislamu ulianza kudhihiri na izza yake vile vile ikaanza kutambulika. Lakini wengine wanasema ameitwa Abu Hafs kwa kunia hii na hakuwa na mtoto ambaye anaitwa Hafs, hakuwa na mtoto ambaye anaitwa Hafs. Na inawezekana kapewa jina hilo kama tulivyoona mwanzo, inawezekana hata kabla hajaoa au ameshaoa lakini hajawa labda na mtoto wa jina hilo na hajakuwa naye pia. Na hii ni kawaida, baadhi ya watu wanakuwa na majina ya kuitwa baba fulani, kina mama, mama fulani. Inawezekana kabla hajaolewa, lakini hata baada ya kuolewa, lakini kabla ya kupata mtoto. Na hata katika masahaba wapo masahaba wa hivyo ambao wanajulikana kwa jina la Abu fulan, na ile hali wengine hawajawahi kuoa na wengine wameoa lakini hawajawahi kupata watoto. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab katika jina lake mashuhur anaitwa Abu Hafs, ijapokuwa hakuwa na mtoto ambaye anaitwa Hafs, kama alivyo Abu Bakar radhiallahu anhu, hana mtoto ambaye anaitwa Bakr, lakini anaitwa Abu Bakar. Na mfano wa Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu anaitwa Abu Suleiman, Abu Suleiman Khalid ibn al-Walid, na hana mtoto ambaye anaitwa Suleiman. Kwa hiyo inawezekana haya ni majina walipewa kabla ya kuwa na watoto, na wengine baadaye walijaliwa watoto, lakini ikawa tayari washapata umashuhuri wa Abu fulani. Kwa hiyo wakaendelea tu na umashuhuri huo. Wanasema hiki inawezekana ndicho kilichotokea kwa Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Kama tulivyoona kwamba wako baadhi pia ya wanachuoni hawajaoa kabisa, lakini walikuwa wanaitwa Abu fulan, Abu fulan. Tukataja mfano kwenye majlisi iliyopita wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, yeye anaitwa Abu al-Abbas na huyu hajawahi kuoa. Lakini vile vile al-Imamu An-Nawawi yeye anaitwa nani? Abu man? Abu Zakaria, na al-Imamu An-Nawawi pia hajawahi kuoa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lipo, walaysa fi dhalika gharaba. Kwa hiyo anasema pia Abu Hafs Umar ibn al-Khattab ameitwa Abu Hafs min hadha al-qabil, katika mtiririko huu. Na katika mambo ambayo yanafaa katika Uislamu ni mtu kuitwa baba fulani au mama fulani, inawezekana kabla ya kupata mtoto, kama vile alivyokuwa anaitwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, alikuwa anaitwa mama nani? Aiwa, mama yake Abdullah, Ummi Abdullah au Ummu Abdullah. Na Bi Aisha radhiallahu anha hajawahi kupata mtoto yeye kama yeye, sababu ndoa yake ni ndoa aliyoolewa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na tunatambua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizaa na wawili tu katika wakeze, Bi Khadija na nani? Ha? Khadija na nani? Ha? Maryam. Kuna Maryam? Maria al-Qibtiyya. Aiwa. Kwa Bi Maria alipata mtoto gani? Mtoto mmoja kwa Bi Maria ambaye ni nani? Ha? Ibrahim. Aiwa. Wengine wote aliwapata kutoka kwa Bi Khadija. Kwa hiyo Bi Aisha hajawahi kupata mtoto, na tunatambua baada ya Bwana Mtume kufariki ni haramu wakeze kuolewa kwa sababu wana hadhi na heshima ya ummahatu almu'minin, lakini alikuwa anaitwa Ummu Abdullah. Inawezekana Abdullah huyu ni Abdullah ibn Zubair, sababu Abdullah ibn Zubair ni mwanawe kwa sababu ni mtoto wa dada yake Asma bintu Abi Bakar As-Siddiq. Asma bintu Abi Bakar As-Siddiq aliolewa na Zubair ibn al-Awwam, na katika watoto waliopata Asma na Zubair ni Abdullah ibn Zubair. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu huyu ni mwanawe, kwa maana mtoto wa dadie, ndio maana alikuwa anaitwa Ummu Abdullah. Lakini laysa fi dhalika bas, hata mtoto mdogo unaweza kumuita baba fulani au unaweza kumuita mama fulani. Yani una mwanao ana miaka 6, kama wa kiume unamuita Abu Maryam, baba yake Maryam huyu. Inawezekana pia hajajua nini maana ya baba, lakini inafaa kumuita, au wa kike ukamuita Ummu Maryam wa hakadha. Lakini wapo waliosema Umar ibn al-Khattab ameitwa Abu Hafs kwa sababu ya mwanawe ambaye ni Hafsa. Kwa hiyo ikatolewa tu herufi ya mwisho badala ya Hafsa ikatamkwa Hafs. Na hii kwa Waarabu inafaa kukata baadhi ya majina kwa kuondoa herufi ya mwisho kwa vigezo na masharti kuzingatiwa. Kama neno Suad wanaita Sua, Aisha Aish. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mara nyingine pia alikuwa anamuita Bi Aisha ya Aish. Na katika malengo ya kukata haya majina ni kuonyesha mahaba na upendo kwa yule ambaye unamuita. Na huku Uswahilini pia si tunayo ile desturi, sema huku kwetu tunaharibu ya Muhammad Mo, alas kadhalika Zubair Zubair wa hakadha. Sijui tunafuata utaratibu huu au ndio imetokea tu sudfa, wallahu aalam. Lakini sahih hili jina la Abu Hafs ni jina ambalo kapewa na hakuwa na mtoto ambaye anaitwa Hafs, wallahu aalam. Wa huwa awwalu man luqiba bi amiri almu'minin, na kama tunavyojua Umar ibn al-Khattab ndio wa kwanza kuitwa amirul mu'minin yani, na sumia bidhalika lilistithqal, ameitwa amirul mu'minin ili watu kuepuka ule uzito wa kujikariri majina.
Sababu khalifa kwanza ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa anaitwa khalifatu Rasulillah, khalifatu Rasulillah. Aliyekuja ambaye ni Umar ibn al-Khattab alitakiwa aitwe khalifatu khalifati Rasulillah. Baada ya Umar khalifatu khalifati khalifati Rasulillah. Hii ingeendelea mpaka wapi? Kwa hiyo wakaona kwamba badala ya kutumia khalifa khalifa ambazo zitajikariri na tutakuwa na uzito, assalamu alaikum ya khalifata khalifati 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 Rasulillah, inawezekana pia ukakosea ukampa namba ambayo si namba yake, ikaonekana litumike tu jina Amirul Mu'minin. Kwa hiyo yeye ndio wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin kwa sababu Abu Bakar Siddiq alikuwa anaitwa khalifatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na wanasema ahlul ilmi, wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin kwa maana kiongozi anayeongoza dola ya Kiislamu, wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin ni Umar ibn al-Khattab. Wa illa neno Amirul Mu'minin lishatumika kwa viongozi kabla ya Umar ibn al-Khattab ambao labda walikuwa ni viongozi wa majeshi, kundi fulani la jeshi limetumwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wako ambao walishawahi kuitwa Amirul Mu'minin kama alivyoitwa Abdullah ibn Jahsh radhiallahu anhu, wakati Bwana Mtume alipompa uongozi kwa kundi fulani la jeshi. Mwanzo tu alipoingia katika mji wa Madina, kuna kundi la jeshi alilituma, ikawa kiongozi wake ni Abdullah ibn Jahsh. Kawaambia tembeeni mpaka mfike sehemu fulani, baada ya siku mbili fungua hii barua. Barua ambayo ikapewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Baada ya safari ya siku mbili akafungua barua, akakuta kuna maelekezo, nendeni sehemu fulani, na yule ambaye hatotaka kujumuika nanyi usimlazimishe, mpe khiari ya kurudi. Kweli baada ya siku mbili au baada ya kile kipande walichotakiwa watembee na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kumalizika, wakafungua ile barua, akakuta hayo maelezo, msafara wote ukaendelea mbeleni. Wakakutana na msafara wa kibiashara wa Makuraish ambao ilikuwa ndio kusudio lao. Yakatokea aliyotokea, lakini kuna mmoja akauliwa mwisho mwisho wa Jumada al-Akhira kuingia Rajab. Kwa hiyo ikaonekana kauliwa leo, kesho yake ndio Rajabu mosi. Makuraishi wakasema Muhammad kavunja heshima ya miezi mitukufu. Allah azza wa jalla akateremsha qawlahu ta'ala, yasalunaka ani shahri al-harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir ila akhiri al-aya. Kwa hiyo anasema Abdullah ibn Jahsh naye pia katika uongozi huu waliopewa walikuwa wanamuita Amirul Mu'minin, lakini huyu alikuwa ni Amirul Mu'minin katika lile jeshi. Umar ibn al-Khattab ni wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin, kwa maana kiongozi na mtawala wa dola ya Kiislamu kwa ujumla wake. Na huyu ndio wa pili katika al-Khulafa ar-Rashidun kama tunavyotambua, na sifa zake na fadhila zake ni nyingi. Tumesema tunadondoa tu kwa mukhtasar, na katika yale yaliyothibiti kwamba kuna mawaqif nyingi ambazo Umar ibn al-Khattab alitoa rai na ikateremka Qur'ani kusapoti rai alizotoa Umar ibn al-Khattab. Na imekuja katika athari kwamba Bwana Mtume amesema katika kila umma kuna watu ambao wanapewa ilham. Katika umma wangu ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, na alikuwa anaogopewa na mashaitani, alikuwa anaogopewa na mashaitani. Na Bwana Mtume kalitaja hilo katika manaqib za Umar ibn al-Khattab, annahu kana idha salaka fajjan salaka ash-shaytanu fajjan akhar, kwamba alikuwa yani Umar akipita njia basi shaitan wanaokuja kwa njia hiyo wanamkimbia Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, wa huwa la yarahum, na Umar hawaoni. Lakini Bwana Mtume alimueleza hili kwa kuwa Allah azza wa jalla alimfungulia hilo na akamuonyesha. Na ndio mmoja katika mashekhe aliwahi kumjibu mmoja katika mashia kwamba sisi hatupiti mlango fulani sababu katika kuingia msikiti wa Mtume, sababu mlango huu alikuwa anapita Umar. Akasema Allah aendelee kumridhia na kumrahamu Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Mashetani walikuwa wanamuogopa akiwa hai na bado wanamuogopa hata kama amekufa. Ndio maana hawataki kupita katika mlango aliokuwa anapita Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Na Umar ibn al-Khattab taban Ni katika shakhsia, ni katika watu walengwa kabisa na katika kupigwa vita na Mashia, na itikadi ya Mshia haikamiliki mpaka aamini juu ya ukafiri wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, na hii ni itikadi ambayo inakhalifiana na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Umar ibn al-Khattab alikufa shahidi kwa kujeruhiwa na bwana mmoja ambaye anaitwa Abu Lu'lu'a al-Majusi, Majusi huyu, na jina lake ni Fairuz au Feruzi, jina lake ni Fairuz. Siku ya Jumatano mwaka wa 13 Hijria, akiwa na umri wa miaka 63, sawa na umri aliyokufa nao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio umri huo huo aliyokufa nao Umar, ndio huo huo Abu Bakar, ndio huo huo Bwana Mtume mwenyewe Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hadithi hii innamal a'malu binniyat ni hadithi adhim, ni hadithi tukufu. Ndio maana Alimamu Nawawi ameanza kitabu chake kwa kuitanguliza hadithi hii, na hichi alichokifanya Alimamu Nawawi kimefanywa na wengi katika wanachuoni, yani kuanza vitabu vyao na hadithi hii ya Umar ibn al-Khattab innamal a'malu binniyat. Miongoni mwa hao wanachuoni ni al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye sahihi yake al-Musnad as-Sahih al-Jami' as-Sahih al-Musnad min sunani Rasulillahi sallallahu min hadithi Rasulillahi wa sunanihi wa ayyamihi, kama sijakosea jina, almaarufu Sahihu al-Bukhari. Ameanza na hadithi hii, na Abdul Ghani al-Maqdisi kwenye kitabu chake Umdatul Ahkam, na al-Imam al-Baghawi kwenye vitabu vyake viwili, kitabu cha kwanza Masabihu Sunna na kitabu cha pili Sharh Sunna. Vitabu vyote ameanza kwa hadithi hii. Lakini vile vile al-Imam Suyuti alayhi rahmatullahi ta'ala ameanza na hadithi hii kwenye kitabu chake Al-Jami'u As-Saghir. Na huyu huyu al-Imam an-Nawawi kwenye kitabu Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab ameweka mlango ambao ni mlango wa kwanza, akasema faslun fil ikhlasi was-sidqi wa ihdari an-niyya fi jami'i al-a'mali al-bariza wal-khafiyya. Akataja aya tatu, baada ya hapo akataja hadithi hii innamal a'malu binniyat. Na kwa nini wanachuoni wamefanya hivi alaihim rahmatullahi ta'ala? Algharadu min hadha, lengo la kuanza na hadithi hii ni kuonyesha umuhimu wa ikhlas katika ibada, ikiwemo ibada ya kutafuta elimu au ikiwemo ibada vile vile ya kuieneza elimu pamoja na ibada nyingine nyingi. Lakini wanaanza na hadithi hii wao wenyewe kama kujipa moyo kwa kazi hizo kubwa ambazo wanataka kuzifanya, waendelee kuikumbuka hii hadithi ambayo wameanza nayo, kwamba tunafanya kheri ya kukusanya hadithi, tunafanya kheri ya kuandika hizi hadithi kwa manufaa ya umma, basi lengo letu liwe ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Kwa hiyo lengo kubwa kama wanavyoeleza ahlul ilm ni kujihamasisha wao wenyewe, lakini kumhamasisha talib alilm, lengo lake liwe kwa kile anachokifanya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla na kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo wanachuoni wanazitaja kuwa ni hadithi mama. Ni nukuu tu baadhi ya maneno ya wanachuoni akiwemo alimamu An-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema wa huwa, na hii hadithi, ihda qawaid al-iman wa awwalu da'aimihi wa akadu al-arkan, ni moja katika nguzo za iman, ni moja katika misingi ya iman, tena ni nguzo madhubuti katika nguzo za iman. Ndio maana alimamu Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala baada ya kuiangalia hadithi hii anasema yadkhulu fi hadha alhadithi au yadkhulu hadha alhadithu fi 70 baban min alfiqh, hadithi hii inaingia katika milango 70 miongoni mwa milango ya fiqh. Na lugha nyingine aliyoitumia alisema hadha alhadith thuluthul ilmi, hadithi hii ni theluthi ya elimu. Alimamu Abu Sa'id Abdurrahman ibn Mahdi rahimahullahu ta'ala anasema law sannaftu kitaban, lau ningejaliwa kuandika kitabu, Badatu fi awwali kulli babin minhu bihadha alhadith, mwanzo wa kila mlango ningeanza na hadithi hii ya Umar, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Lakini yeye akaendelea kuhamasisha akasema, man arada an yusannifa kitaban falyabda bihadha alhadith, na shauri kwamba yoyote anayetaka kuandika kitabu basi na aanze na hadithi hii. Baadhi ya wanachuoni wamehitari baadhi ya hadithi ambazo ni hadithi mama, wakasema misingi ya dini iko kwenye hizi hadithi. Miongoni mwa hizo ni hadithi hii innamal a'malu binniyat. Ninukuu pia baadhi ya maneno ya wanachuoni. Wamesema baadhi yao, inna dina yaduru ala hadithain, dini yote inazunguka kwenye hadithi mbili. Hadithi ya kwanza innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, na hadithi ya pili man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Nini maana haya maneno? Wanasema dini iko kwenye hizi hadithi mbili kwa sababu innamal a'malu binniyat, hii ni hadithi inayoelekeza dhamira zetu na nia zetu ziwe njema. Sawa sawa. Kwa hiyo ni hadithi ambayo inaelekeza ndani ya kila mmoja kwamba huku ndani kwako kwenye moyo wako uwe na malengo mema. Na hadithi ya pili, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, hii inaelekeza matendo yako haya dhahiri uyafanye kwa mujibu wa mafunzo. Kwa hiyo hizi ni hadithi mbili, moja inazungumzia batin na nyingine inazungumzia dhahir, na matendo ya waja yako hivi. Ili amali yako iwe sahihi ni lazima utafute radhi za Allah na ufanye kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Maana hizi hadithi mbili ni kama vile zimekusanya yale masharti ya kusihi kwa amal, ambayo ni masharti mawili makuu, al-ikhlas wal-mutabaa. Alaysa kadhalika? Ikhlas, kufanya amali kwa ajili ya Allah na kufanya kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amali ambayo itazingatia hivi vitu viwili inatik, lakini amali ambayo itakosa kimoja kati ya hivi viwili au vyote, amali hiyo ni mardud. Kwa hiyo hadithi innamal a'malu binniyat inahimiza ikhlas, na hadithi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad inahimiza nini? Almutabaa. Ndio maana wakasema ahlul ilm inna ad-dina yaduru ala hadithaini, hakika dini ipo kwenye hizi hadithi mbili. Lakini wapo wengine walioongezea hadithi ya tatu, wakalu inna ad-dina yaduru ala thalatha, kwamba dini imesimamia juu ya hadithi tatu. Ya kwanza ndio hiyo innamal a'malu binniyat, ya pili man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, ya tatu ni hadithi ya Nu'man ibn Bashir ambayo pia itakuja kwenye al-Arba'in an-Nawawiyya. Alhalalu bayyinun walharamu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Wanasema hizi hadithi tatu ndiyo hadithi msingi katika dini. Alimamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullahi ta'ala naye ni katika wale ambao wana mtazamo huu, na haya maneno si kuzibagua hadithi, ni kuonyesha uzito wa ujumbe uliobebwa ndani ya hizi hadithi. Pamoja na kuwa hadithi zote zina nafasi yake, lakini pia zinatofautiana katika uzito. Anasema Alimamu Ahmad ibn Hanbal, usulul Islam ala thalathati ahadith, msingi au misingi ya Uislamu uko kwenye hadithi tatu. Ya kwanza hadithu Umar, innamal a'malu binniyat. Ya pili hadithu Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Ya tatu hadithi ya Nu'man ibn man? Ibn Bashir. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala katika kuyafanyia ta'liq haya maneno ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal ambaye amesema usulul Islam ala thalathati ahadith, akasema maana yake fa inna ad-dina kullahu yarji'u ila fi'li al-ma'murat wa tarki al-mahdhurat wa at-tawaqquf 'an ash-shubuhat. Dini inarudi katika vitu vitatu: kufanya tulioamrishwa, kuacha tuliokatazwa na kujiepusha na mambo yenye shubha. Kwa hiyo kufanya tulioamrishwa ndio innamal a'malu binniyat, wakati unafanya uwe na nia salama, na kuacha tuliokatazwa, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, na kuacha mambo ya shubha ni katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir. Na wapo wengine ambao wameongeza idadi, wengine wamesema ni hadithi Hadithi nne, wakaifanya ya nne ni ad-dinu nasiha, wengine wakaifanya ya nne inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, wengine wakasema ni tano, wa halumma jarra. Lakini wote waliotaja hiyo idadi, wa mbili hajaiacha innamal a'malu binniyat, yule aliyesema ni tatu hajaiacha innamal a'mal binniyat, aliyokwenda zaidi ya hapo hajaiacha hadithi hii innamal a'malu binniyat. Hadha in dalla ala shay fa inma yadullu ala makanati hadha alhadith an-nabawi sharif. Kama kuna kitu tunajifunza hapa, tunachojifunza ni kwamba hadithi hii ya Umar ibn al-Khattab innamal a'malu binniyat ni hadithi ambayo makanatuhu adhima. Lakini katika maajabu anasema hadithi hii ni hadithun gharib, bimaana hajaipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam isipokuwa Umar ibn al-Khattab peke yake. Katika masahaba aliyepokea hadithi hii mubashara kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ni sahaba mmoja tu ambaye ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Na hadithi ya aina hii inaitwa hadithun gharib, hadithun gharib. Na gharaba ya hadithi ni katika mtiririko wa sanadi yake. Panapokuwa kwenye tabaka moja kuna mpokezi labda mmoja, hata kama kwenye tabaka nyingine kuna wapokezi zaidi ya 11, hiyo hadithi kitaalamu inaitwa hadithun gharib. Na hadith gharib sio hukumu ya sahihi au dhaifu. Hadith gharib ni hukumu ya njia ambayo hadithi hiyo inipitia, kuzingatia wingi wa idadi ya wapokezi au uchache wa idadi ya wapokezi. Kwa hiyo unapoambiwa hii hadithi ni gharib, haina maana kwamba ni sahihi au ni dhaifu. La, usahihi na udhaifu ni kitu kingine. Yani wa min lataif ma yudhkar au ma yadhkuruhu almuhaddithun, wanasema al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala, hadithi ya kwanza aliyoanza nayo ni hii hadith innamal a'mal binniyat, na hadithi ya mwisho katika sahihi yake kalimatani khafifatani fi lisan, ala lisan habibatani ila arrahman thaqilatani fi almizan, mpaka mwisho wa hadithi ndiyo aliyomalizia nayo katika sahihi yake. Na wanasema hadithi hiyo pia ni gharib. Kwa hiyo ameanza na hadithi gharib akamaliza na hadithi gharib. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad akaulizwa kuna siri gani? Inawezekana al-Imamu Al-Bukhari alikusudia hili. Yeye akasema Allahu a'lam, hatujui alichokusudia, kama kweli alikusudia au imetokea tu, lakini inawezekana kama alikusudia ameangalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, kwamba Uislamu ulianza mgeni na utarudi kuwa mgeni kama ulivyoanza. Ni jitihada tu, shekhe kajitahidi, lakini Allahu aalam, inawezekana hilo limetokea bila kuzingatia mnasaba, na inawezekana kulikuwa na mnasaba lakini al-Imam al-Bukhari hajaliweka bayana hilo. Hadithi hii inasimuliwa naye Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qal, amesema sami'tu, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema innamal a'malu binniyat. Hii ni ibara ya kwanza katika hadithi, innamal a'malu binniyat, ay innamal a'mal mu'tabaratun biniyatiha, hakika matendo huzingatiwa kwa nia yake. Matendo huzingatiwa kwa nia yake. Bimaana unaposwali ya dhuhuri, ili ionekane kuwa ni ya dhuhuri ni pale unaponuia kuswali adhuhuri, ya nia yako ni ya dhuhuri, ndiyo hii ya dhuhuri itazingatiwa kuwa ni adhuhuri. Anayetawadha ili azingatiwe kuwa katawadha ni atawadhe kwa nia ya kutawadha, sababu anayefanya hivyo bila ya nia ya kutawadha, huyu haitwi kuwa katawadha, kaosha tu viungo vyake. Na kama tutasema katawadha, basi itakuwa huu ni udhu lughatan, sio udhu shar'an. Ina maana inawezekana mkawepo watu wawili mnaosha viungo kwa kufanana, lakini huyu nia yake ni udhu, huyu hana nia hiyo. Tutasema huyu akimaliza ana udhu, huyu akimaliza hana udhu. Hata akitaka kuswali tukamwambia katawadhe. Kuoga janaba, innamal a'malu binniyat. Inawezekana nyote mkazama swimming pool, nyote mna janaba, Na taban aqallu alghusl fi aljanaba ta'mimu albadani bilma, yani uogaji wa chini katika janaba ni mwili mzima kuloa maji, lakini ukamilifu ni ile uanze kutawadha, uoshe nywele, wa halum majarra, inajulikana. Kwa labda mmeamua kuoga janaba katika staili ya kuogelea, mke kapiga mbizi, mume kapiga mbizi, nyote waogeleaji, lakini mume kanuia kuondosha janaba, mke hajanuia hilo. Mtaoga pamoja, mtamaliza pamoja, lakini baadaye mke akaoge tena kwa ajili ya kuondosha nini? Kuondosha janaba. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo huzingatiwa kwa nia, kwamba kwa nia yako hili ulilofanya linazingatiwa ni kitu fulani. Kama huna nia, ina maana ni kitu tu umefanya, hakitozingatiwa katika uhalisia wake, hata kama kinafanana na ibada fulani au kinafanana na jambo fulani. Wanachuoni wanajadili kwamba ni matendo gani yaliyokusudiwa hapa. Bwana Mtume kasema tu innamal a'mal, hakika matendo. Je, matendo haya yaliyokusudiwa ni matendo ambayo ni ibada kama inavyojulikana, au matendo yaliyokusudiwa hapa ni matendo yoyote, yani ili mradi tu umefanya kitu itazingatiwa nia yako. Baadhi ya wanachuoni wanasema makusudio ya matendo yaliyotajwa hapa ni yale matendo ambayo ni qurba, yanafanywa kwa nia ya ibada na kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Wakasema matendo hayo hayatozingatiwa kuwa ni ibada isipokuwa patakapokuwa na nia ya ibada, kwamba nafanya hili ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo hapo ile tendo litazingatiwa kuwa ni ibada. Kama hakuna nia ya ibada, hakutokuwa na hilo zingatio, itakuwa ni jambo tu la kawaida kama yalivyo mambo mengine. Na nia katika malengo yake ni kuzitofautisha ibada zenyewe kwa zenyewe, kama ambavyo kutofautisha ibada na ada. Yaani mfano tuna swala mbili ya dhuhuri na alasiri. Hii swala zinafanana, nia ndiyo ambayo itatofautisha. Na hasa hasa kwa mtu ambaye labda anakusanya, ili tuelewane vizuri. Unaswali jam'u kama ni takdim au taakhir. Inawezekana unakusanya ya dhuhuri na alasiri, zote utaswali mbili mbili, eh? Lakini kinachotofautisha kwamba hii ya dhuhuri na hii ni alasiri ni kile ulichofanya nini, ulichonuia. Kwa hiyo nia inatumika kutofautisha ibada zenyewe kwa zenyewe, kama vile mfano niliotoa wa dhuhuri na alasiri, au kutofautisha kati ya ibada ya sunna na ibada ya nini, ibada ya faradhi. Anayefunga Jumatatu kwa nia ya kufunga sunna, huyu hata kama alikuwa anadaiwa Ramadhani, hatuwezi kusema mwaka mzima alifunga Jumatatu zote, kwa hiyo lile deni litakuwa limeisha. Alikusudia nini? Je, alikusudia kulipa? Kama alikusudia kulipa, he wallah, lakini kama alikusudia tu unafunga sunna, deni bado liko pale pale. Lakini pia nia hutumika kutofautisha kati ya mambo ya ada na mambo ya kiibada. Kwa hiyo kauli ya kwanza wamesema baadhi ya wanachuoni, matendo yaliyokusudiwa na Mtume ni yale matendo ambayo asili yake ni qurba, yanafanywa kwa nia ya ibada. Matendo haya yanahitajia nia ili yazingatiwe kuwa ni ibada, nia lazima inahitajika. Ndiyo maana haya maneno innamal a'malu binniyat. Lakini wengine wakasema almaqsudu bihi alumum, hapa kinachokusudiwa ni matendo yote yale ambayo asili yake ni ibada na hata yale ambayo asili yake ni ada. Kwa maana haya ambayo asili yake ni ada, ukiyafanya kwa nia ya ibada pia yatazingatiwa kuwa ni ibada. Barabara, kama vile kula, kunywa, kulala, kufanya tendo la ndoa. Ikiwa mtu anafanya kwa nia njema, kwa sababu haya mambo Muislamu anafanya na asiyekuwa Muislamu pia anafanya, anaonekana ni mambo ya kimaumbile. Alasi kadhalika, kila mtu anahitajia kula, kila mtu anahitajia kunywa, kila mtu anahitajia fantashiru ili maisha yasonge mbele. Lakini wewe Muislamu, haya mambo ya kiada ukiwa na nia nzuri, basi Allah anakuandikia kheri. Katika maneno aliyowahi kuwashangaza masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, aliwahi kusema Mtume, wa fi buti ahadikum sadaqa, mmoja wenu anapostarehe na mkewe anaandikiwa sadaqa. Sadaqa manake anaandikiwa khairi. Qalu ya Rasul Allah, ayati ahaduna shahwata wa yakun lahu fiha ajr?
Mbona haya maajabu? Yani mmoja wetu anatekeleza matamanio yake tu, sababu tendo la ndoa si ni jambo la kimatamanio, alafu anaandikiwa ujira. Qala araaitum idh law wada'aha au idha law wada'aha fi haramin akana alayhi wizrun, niambieni mnaonaje kwamba hilo tendo la ndoa, hayo matamanio ingeyafanya kwa njia ya haramu kazini, je, atapata madhambi? Qalu na'am, wakasema ndio. Akasema alayhi salatu wasalam, fakadhalika idha wada'aha fi halal kana lahu ajr, vile vile akiyaeka hayo maji ya uzazi katika njia ya halali atakuwa ana ujira. Maana yake hata unapofanya tendo la ndoa unatakiwa kuwa na nia. Miongoni mwa nia ni kutafuta watoto, miongoni mwa nia ni kuilinda nafsi yako usiingie katika uchafu wa zinaa. Na tunaambiwa na wanachuoni, kila nia inaponenepa malipo ndipo yanaponenepa. Sawa sawa, kwamba nafanya hili na kusudia 1 2 3 4 5. Kwa hiyo malipo yako yatakuwa kwa hayo makusudio yako 1 2 3 4 5. Ndio maana wanasema inawezekana amali moja watu wakatofautiana katika malipo. Huyu kafanya na huyu kafanya, lakini huyu kanuia moja, huyu kanuia mbili. Kwenye amali hiyo hiyo huyu atapata ujira mkubwa, huyu wa kwanza ujira wake utakuwa mdogo. Utikum mithalan, nawapa mfano. Katika sunna kwa yule ambaye anataka kufunga ni kula daku. Alas kadhalika, tunapokula daku huwa tunanuia nini yani? Ha? Tunapokula daku tunanuia nini? Angalau tupate nguvu za kufunga. Vizuri, sio nia mbaya. Lakini unaonaje ukinuia pia kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi katika hili, kwamba nala daku kwa sababu ni sunna. Alas kadhalika? Kwa hiyo utakuwa umeongeza ujira. Wa hakadha, kile unapoongeza malengo ambayo ni malengo sahihi, ujira wako vile vile unaongezeka. Kwa hiyo haya yanaonyesha kwamba nia ni jambo adhimu. Nia ni jambo kubwa, ndio linatengeneza ukubwa wa ujira wako, taswira ya ukubwa wa malipo yako, ama udogo wa malipo yako. Na tunatambua sunna, an-niyya mahalluha alqalb, nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Watalaffudhu biha bid'a, na kuitamka nia ni bid'a. Yani dalili zinakataa kutamka nia na hata akili inakataa kutamka nia. Sababu nia katika maana yake ni makusudio. Unapoanza kufanya jambo fulani, maana yake ushakusudia kulifanya hilo jambo katika namna ambayo unajua. Tuchukulie mfano anayekuja msikitini kwa ajili ya kuswali. Tumekuja labda wenye udhu wetu tumeingia kuswali moja kwa moja, ambaye hana udhu amekwenda kutawadha, au aliyekuwa na udhu akaamua kufanya tajdidul udhu ameenda kutawadha. Hivi mpaka unakuja unaingia kwenye geti la msikiti, unavua viatu unaweka pale, hujui unakuja kufanya nini? Yani mpaka ufike hapa kwenye safu ndo unawaitu usalli fardha salati al-maghrib 3 rak'at lillahi ta'ala maamuman, Allahu akbar. Alafu bahati mbaya zaidi, wengi hawajui maana ya hayo maneno ambayo wanasema. Kwa hiyo kile ambacho ulishakusudia kwamba naenda msikitini, naenda kuswali ya dhuhuri, ndio nia hiyo. Sawa sawa, hiyo ndio nini? Ndio nia. Kwa hiyo nia mahala pake ni moyoni na kuitamka ni bid'a. Watu wanahoji, mbona tunawasikia mahujaji wanatamka labbaik allahumma hajja au labbaik allahumma umra tamattu'an biha ila alhajj. Baadhi ya wanachuoni wanasema hii sio nia. Hii sio nini? Hii ni talbia. Labbaik allahumma umra, hii ni talbia, ndio inatakiwa kudhihirishwa. Nia ni ile lengo lako kwamba mimi nakwenda kufanya hija kwa ajili ya Allah. Hiyo ndio nini? Ndio nia. Lakini hii kutamka wanasema ni talbia. Na wale waliosema kwamba hii ni nia wanasema basi itafaa kwenye hija kwa sababu haya yamethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
Yadhkuru alulama anna niyya fi al-a'mali ala qismain, wanachuoni wanatambia kwamba wanatuambia nia katika matendo zimegawanyika sehemu mbili. Kuna nia kwa maana ya alqasdu, kuna nia kwa maana at-ta'yin, kama tulivyoeleza. Nia kwa maana ya kusudio, nia yako ni nini, kusudio lako ni nini. Na kuna nia kwa maana ya kutofautisha vitu. Na hii nia kwa lengo la kusudio inakuwa katika yale matendo ya kiakhira ambayo yanaweza kuingiwa na riaa na mtu kujionyesha. Lazima utambue kusudio lako ni nini. Na katika mfano anaotoa kwenye niyatul qasdi ni bwana mmoja alipokuja kwa bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, akamuuliza, ya Rasulullah, yuqatilu yani araita ar-rajula yuqatilu hamia والرجل يقاتل ليرى مكانا الرجل يقاتل للمغنم ayu dhalika fi sabilillah. Kuna mtu anapigana nia yake ni ile tu ule mori wa kutaka kuitetea kabila au jamii, na mwingine anapigana malengo yake ili aonekane kwamba yeye ni shujaa, na mwingine anapigana nia yake apate ngawira. Ni nani hapa anapigana kwa ajili ya Allah? Bwana Mtume akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, anayepigana ili neno la Allah liwe juu, mwenye nia hii, huyu ndiye ambaye yuko katika njia ya Allah. Hii inaitwa niyatul qasd. Aina ya pili ni niyatut ta'yin, kama tulivyotanguliza kueleza kwamba niyatut ta'yin wa tamyiz ni ile ambayo inakuja kwa ajili ya kutofautisha amali kwamba hii ni ya dhuhuri, hii ni alasiri. Na katika mazuri aliyotueleza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, mwenye nia ya kweli katika kufanya jambo, huyu asipofanikiwa kulifanya hilo jambo, basi analipwa kwa nia yake, madamu nia yake ni nia ya kweli. Mpaka ikatengenezwa hadithi ambayo si sahihi, yani niyatul mu'min, nafikiri kama sijaikosea, ahabu ila Allahi min amalihi, kwamba nia ya muumini inapendwa zaidi na Allah kuliko amali zake. Wanasema hii hadithi si hadithi sahihi, lakini pamoja na hivyo nia nafasi yake nafasi kubwa. Anayekuwa mkweli katika nia na maazimio, hata asipofanikiwa kulifanya lile jambo, madamu alikuwa mkweli na akafanya zile sababu za kibinadamu ili afanikiwe kulifanya hilo jambo, lakini Allah hakumwandikia, anaandikiwa ujira kama vile amefanya. Nitaje hadithi mbili. Hadithi ya kwanza, maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, man sa'ala Allah shahadata bisidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashi, au kama qala alayhi salatu wasalam, yoyote ambaye atamuomba Allah afe shahidi, kwamba ya Allah nakuomba mimi nife shahidi, ikiwezekana nianze kukatwa pua lije sikio ili nipate ujira mkubwa, kwa ukweli, lakini sio kisanii. Bwana Mtume anasema ballaghahu Allahu manazil ash-shuhada wa in mata ala sariri, Allah atamfikisha mtu huyo daraja za mashahidi hata kama atakufa ala firashihi, juu ya godoro lake. Na tuna wakweli wale ambao walitafuta shahada. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi amekufa juu ya kitanda, lakini ni shahidi. Alayhi kadhalik. Khalid bin Walid amekufa juu ya kitanda, ana ngeu nyingi, na mpaka mwisho anasema mimi nafa kama anavyokufa ngamia. Yani nilitamani kufa katika vita, katika uwanja wa vita, lakini leo nakufa juu ya kitanda kama anavyokufa ngamia kwa maradhi yake. Lakini huyu ni katika mashahidi naye. Limadha? Kwa sababu azma yake ilikuwa ya kweli katika kuitafuta shahada. Hadithi ya pili ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi aliposema, innama dunya li arba'ati nafar, dunia hii ni ya watu wanne. Akasema wa kwanza ni mtu ambaye Allah kampa mali, akampa na ilmu, akawa anavitumia vizuri hivi vilivyo vitakiwavyo, amali yake, yani mali yake kwa ilmu alionayo, akawa anaitumia kwa njia sahihi, anamcha Allah kupitia mali yake, hafanyi mambo ya haramu, anaunga kizazi, anatekeleza zile haki alizotakiwa na Allah azitekeleze. Bwana Mtume anasema huyu yuko daraja ya juu kabisa. Na wa pili ni mtu ambaye Allah kampa ilmu lakini hajampa mali. Allah kampa ilmu lakini hajampa mali, ila anatamani kwamba lau ningelikuwa na mali ningefanya kama anavyofanya fulani, na akawa mkweli katika kile ambacho anakitamani, Sawa sawa.
Akawa mkweli katika kile ambacho anakitamani, na Allah anajua ukweli wako. Sisi inawezekana hatujui, unasema tu bana, mimi ningekuwa na hela kama fulani, mashekhe wengine emeka hapa mjini. Ndio maana kuna mmoja alisema mimi ningekuwa na hela bana ningejengea mashehe nyumba. Akamwambia wewe si una hela hata ya vocha, unawatumia vocha. Yaani sasa hivi huna hela ya kuwajengea nyumba, lakini una uwezo wa kuwapa vocha hata 500 unawapa. Basi alipotelea hapo hapo. Kwa hiyo unatakiwa uwe mkweli katika kile ambacho unakiazimia kwamba lau ningelikuwa na uwezo wa mtu fulani ningelifanya mazuri kama yale anayoyafanya. Na Bwana Mtume anatueleza matamanio ya aina hii hayaingii katika husda, bali ni matamanio ambayo yanafaa. La hasada illa fi ithnataini, hakuna kutamani isipokuwa katika vitu viwili, kutamani kuwa kama fulani isipokuwa katika vitu viwili. Cha kwanza, mtu ambaye Allah amempa mali na anaitumia katika haki, inafaa utamani kuwa mfano wake. Cha pili, mtu ambaye Allah amempa ilmu na anaifundisha hiyo ilmu, anaifanyia kazi, inafaa kutamani kuwa mfano wake. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume anatuambia mtu wa pili, ukiachilia mbali huyu aliyopewa ilmu na mali na anavitumia vizuri hivi viwili, wa pili ni yule ambaye kapewa ilmu lakini hana mali, ila anasema lau ningelikuwa na mali ningefanya kama anavyofanya fulani ambaye ndio huyo wa kwanza. Bwana Mtume anasema huyu wa pili atapata malipo sawa na yule wa kwanza, sababu nia yake ilikuwa ni njema, lakini Allah hajamjalia kile ambacho alikuwa anakitamani. Hii inaonyesha nafasi ya nia. Akataja mtu wa tatu akasema ni yule ambaye kapewa ilmu, kapewa mali lakini hana ilmu. Sasa ile mali akawa anaitumia ndivyo sivyo, hakuna machafu ambayo hayafanyi. Mashindano ya wamisi adhamini yeye, walevi ni watu wake yeye, mrungi yeye ndiyo mdhamini, sigara yeye ndiyo mdhamini, na wapo watu wa aina hii. Bwana Mtume akasema huyu malipo yake ni mabaya, lakini wanne sasa ndo mbaya zaidi, ambaye hana ilmu wala hana fedha, lakini anasema wallahi lau ningelikuwa na fedha ningekuwa najiachia kama anavyojiachia fulani. Yule jamaa kila siku anabadilisha mademu, mimi ningekuwa na pesa kama yake wengenikoma hawa viumbe. Sasa atamani shari, kinachomzuia ni uwezo. Bwana Mtume anasema huyu naye atapata malipo sawa na yule anayefanya hayo mabaya, kuonyesha kwamba nia nafasi yake ni nafasi kubwa. Na nia yani ni siri kati ya mja na Mola wake. Anayefanya ndo anajua nini amekusudia, sisi hatuwezi jua. Ndio maana tunapewa sana tahadhari kwamba tunapofanya kheri tujitahidi tuwe na ikhlas, tuzikague sana nyoyo zetu. Ndio maana katika kheri ambazo si lazima kuzidhihirisha zifiche. Kwa nini? Kwa sababu kuficha kheri kuko karibu zaidi na ikhlas kuliko kudhihirisha. Ijapokuwa si kila kudhihirisha ni ria, lakini kudhihirisha kuko karibu sana na ria kuliko kuwa karibu na ikhlas. Ndio maana katika wale watu saba aliowataja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi kwamba watakuwa chini ya kivuli siku ya Kiyama, wa rajulun tasaddaqa bisadaqa fa akhfaha hatta la ta'lama shimalu ma tunfiqu yaminu, ni yule mtu ambaye ametoa sadaka akaificha mpaka mkono wake wa kushoto haujajua kilichotolewa na mkono wa kulia. Sababu sadaka ya aina hii tunaamini asilimia kubwa itakuwa na ikhlas. Yaani kuna mtu anafanya kheri alafu hataki kutangazwa, hataki kujulikana. Huyu mara nyingi huwa tunamdhania kheri, na mara nyingi waja wanapomdhania kheri mja wa Allah, Allah anazikubali hizo dhana kutoka kwa waja wake. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema almu'minuna shuhadaullahi fil ard, waumini ni mashahidi wa Allah katika nini? Katika hii ardhi. Aliyasema haya palipopitishwa jeneza la kwanza, watu wakamsifia yule maiti vitu vizuri. Likapitishwa la pili, watu wakamsifia vitu vibaya. Bwana Mtume akasema wajabat wajabat. Wakamuuliza wajabat nini? Akasema yule mliyemsifia mazuri, wajabat lahu aljanna, ataingia peponi, na yule mliyemsifia mabaya, wajabat lahu annar. Kisha akasema almu'minuna shuhadaullahi fil ardh. Kwa hiyo fanya unayoyafanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla, na penye moto moshi utaonekana tu, sawaan fi hayatika au ba'da mautika, watu watajua. Yani hakuna ambacho utakifanya alafu watu Wasijue, lakini lengo lako lisiwe ni watu. Watu wasipojua ukiwa hai, watu watajua baada ya wewe kufariki, Kama ilivyotokea kwa Zainul Abidin. Wanasema huyu Zainul Abidin alikuwa ni katika wapenda kheri na watoaji sana, na alikuwa sadaka zake anazifikisha yeye mwenyewe. Alikuwa anasimamia familia nyingi katika mji aliokuwa anaishi, bila hizo familia kujua zinasimamiwa na nani. Wanaweza akakaa siku mbili tatu, ameletewa kigunia cha mchele usiku tu, jamani, kindoo cha mafuta, yani vitu vilivyokuwa wakati ule. Tunataja tu mfano sasa hivi. Kwa hiyo watu walikuwa maisha yao yanawaendea. Alipokufa Zainul Abidin, kazi alikuwa anaifanya mwenyewe. Alipokufa zimepita siku kadhaa, wale waliokuwa wanasaidiwa wanaona misaada ile imekata, hawakujua kwamba ni Zainul Abidin. Sasa huu moshi ulikuja kufuka, watu wamekaa vijiweni kwamba mimi kuna kipindi ilikuwa siku mbili tatu imekuja ngano pale, lakini siku hizi imekata. Wengine hata mimi bana nilikuwa napokea hiyo ngano, siku hizi sioni. Kwa hiyo habari zikaanza kuvuja vuja, tulikuwa tunapata vyakula hatuvioni, hatuvioni. Watu wakavuta kumbukumbu, inawezekana yule alikuwa Zainul Abidin, kwa sababu wakati waoshaji wanamuosha waliona kuna kovu kwenye bega lake, kama ile kovu ya mbeba mizigo, na kweli alikuwa ni Zainul Abidin. Mpaka Farazdaq mshairi huyu anamsifia, anasema ma qala la qattun illa fi tashahudihi laula tashahud kanat la'uhu na'am. Hajawahi kusema hapana isipokuwa katika tahiyatu. Kusema neno la anapoombwa kitu na anaweza asemi la. La yake ni ndani ya kusoma tahiyatu tu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu an la, hii ndio la aliyokuwa anaisema. Lakini ile la kwamba ameombwa la, la, hajawahi kusema hiyo la. Alikuwa ni mtoaji mno. Lakini kikubwa tunachozungumzia hapa ni al-ikhlas. Unachokifanya ukifanye kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla, na hii ni siri baina yako na muumba wako. Usishughulishwe na waja. Waja hawana shukurani jamani. Na wallahi kuna watu wanafanya amali kubwa kwa gharama kubwa na muda mkubwa, malengo yao ni sifa kutoka kwa waja. Waja kweli watakusifia, na inawezekana pia wasikusifie, lakini mbele ya Allah huna chochote. Kwa hiyo tujaribu katika kheri yoyote ambayo tunaifanya, malengo yetu yawe ni kutafuta radhi za Allah Azza wa Jalla. Innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanazingatiwa kwa nia. Qala wa innama likulli imri'in ma nawa, ay anna al-insana yahsulu min ath-thawabi wal ajri ala niyyatihi. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kwa hakika kila mmoja atalipwa sasa kwa mujibu wa nia yake. Hizi ni ibara mbili tofauti zenye maana tofauti. Ibara ya kwanza innama al-a'malu binniyat inaeleza kwamba matendo yanazingatiwa kwa nia, kwamba hii ni ibada au ni ada, hii ni dhuhuri au alasiri, kwa mujibu wa nia yako. Alafu hatua ya pili, ikiwa matendo yanazingatiwa kwa mujibu wa nia, na malipo yako pia utalipwa kwa mujibu wa hiyo nia yako ulio inuia. Bimaana nia yako ikiwa njema, basi matendo yako yatakuwa mema. Ili tuelewane vizuri, tutaje mfano tu wa swala. Umekuja kuswali magharibi, nia yako kweli ni magharibi, sawa sawa, hiyo itazingatiwa ni magharibi, lakini hujaswali kwa ajili ya Allah, ina maana huna malipo mbele ya Allah. Innama al-a'malu binniyat, uko sawa, umekusudia magharibi na umeswali magharibi. Wa innama likulli mri'in ma nawa, ulichokinuia si cha kukufanya upate malipo kwa Allah. Kweli umeswali magharibi sahihi bishurutihi wa arkanihi wa wajibati, lakini umeswali kwa ajili ya nani? Ndio hapa wa innama likulli mri'in ma nawa. Kama umeswali kwa ajili ya Allah, yurja laka al-ajru wa thawab. Kama hujaswali kwa ajili ya Allah, hata kama swala yako imekamilika, huna malipo mbele ya Allah azza wa jalla, kwa kuwa uliyemkusudia si Allah azza wa jalla. Ndio maana yaum alqiyama wataambiwa almuraun, wale waliokuwa wanafanya ibada zao kwa ajili ya riya, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum aljaza, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mnafanya ibada kwa ajili yao huko duniani, nendeni mkachukue malipo. Sasa tazameni, je, mtapata malipo?
Na siku ya malipo mtoaji malipo ni mwenye kumiliki malipo, wa huwa Allahu azza wa jalla. Kwa hiyo kipande cha kwanza innamal a'malu binniyat kinatueleza kwamba hakuna amali inayofanywa isipokuwa kwa nia, na amali inayozingatiwa ni ile iliyo na nia. Lakini kipande cha pili, wa innama likulli mri'in ma nawa, ili ulipwe kheri au ulipwe shari ni kwa mujibu wa kile ambacho umekinuia. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametutajia baadhi ya makundi ama aina za watu ambao watakuwa wa kwanza kuingizwa motoni siku ya Kiyama. Akatajia aina tatu: mtu aliyepigana mujahidan fi sabilillah, mtu aliyekuwa msomi, na mwingine aliyekuwa mtoaji. Hizi zote ni khairi. Almujahidu fi sabilillah dhahiri anaonekana yuko sawa mashallah, lakini kumbe nia yake haikuwa kutafuta radhi za Allah. Huyu ataletwa siku ya Kiyama, ataulizwa mbele ya Allah, hey, wewe bana ulipigana sana, ulikuwa wataka nini? Atasema ya Allah, kwa ajili ya kuinusuru na kuitetea dini yako, alhamdulillah mpaka nimekufa shahidi. Ataambiwa umedanganya, wewe ulipigana ili uitwe shujaa na ulishaitwa. Wa innama likulli mri'in ma nawa, sasa leo utalipwa kwa kile ulichokinuia. Ulinuia watu wakuone, washakuona, na hayo ndio malipo yako. Vua viatu, pita kushoto, nenda huko utakutana na zabania. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Hapa duniani tulihukumu vizuri kwamba huyu bana kafa shahidi, kumbe Allah ndiye anayejua siri. Wa pili ni msomi ambaye labda alikuwa msomaji mzuri wa Qur'ani, ana sauti nzuri, ana ilmu. Na hapa duniani watu walikuwa wanamnyoshia vidole kwamba fulani mashallah akisoma yani unajihisi kama uko fil janna. Fulani mashallah akitoa muhadhara yani hutaki amalize. Fulani mashallah akitoa khutba yake tahtazu biha alqulub yani. Sasa wa aina hii pia nao ambao hawakuwa na nia sahihi wataletwa mbele ya Allah. Bwana wewe tuambie, kwa nini ulifanya haya yote? Allah, nilifanya kwa khairi tu kuifunza dini yako na watu wajue kitabu chako. Tambia ulifanya hivi ili watu waseme fulani msomaji mzuri, na watu washasema, na hayo ndio malipo yako, na wewe zunguka kushoto. Ataletwa yule aliyekuwa anatoa sana sadaka. Yani ukiangalia hizi khairi zote ni khairi hatari, sababu aliingia katika jihad huyu ameiuza nafsi yake. Alikadhalika kama hakuwa na ikhlasi ilikuwa bora abaki. Huyu msomi naye amepoteza umri wake katika kutafuta ilmu, ameacha mambo ya starehe, ameacha mambo ya anasa, akafanya dawa, kumbe alikuwa hamna kitu. Yani bora ingeanza kujiunguza hapa hapa duniani, atumbue tu maisha, ajue mimi finnar. Na huyu naye aliyetoa mali anaonekana alikuwa anafanya khairi, anajinyima mashallah. Tunataka harakati ya msikiti, anatoa kitu fulani, anatoa hiki, anatoa, watu wanaona mtu wa khairi, kumbe alikuwa anaongeza makaa finnar. Bora ingekuwa tu bakhili tukajua fulani bakhili, sio kufatwa. Kwa ina maana haya mambo kama yanakosa ikhlas, yani ni hatari kubwa sana. Wallahi Allah aturuzuku ikhlas, sababu ikhlasi katika mambo magumu, yani muda wote ikhlasi inaweza kuyumba. Mara nyingine ikhlasi inayumba mpaka baada ya matendo. Yani ushafanya lako, Allah kakustiri, nafsi ya kupiga hivyo wataka sharti useme yani. Na kweli unajikuta unaliweka wazi, wasema ili iweje? Kama umefanya jambo lako kwa siri, umemfuata imamu, imamu bana, naona unapata tabu kule unakokaa, chukua kipikipiki, usimwambie mtu yule. Basi imamu anaonekana mjini huko imamu kala za msikiti, na yule mdhamini wako anasikia tu, yeye kanyamaza. Lakini siku inakuja kutokea anakuja kukwaruzana na imamu. Allahu akbar! Imamu huna shukrani Sheikh, kwenye kikao, pikipiki nimekupa. Si ilikuwa siri baina kwa baina Allah yani. Haya leo imekuwaje? Mtihani. Na hapa ndio mwanzo wa kuharibu nini? Wa kuharibu amali. Ndio yale tuliyoyasema. Kuna watu wakifanya khairi hawafurahi kama hawajashukuriwa. Fanya khairi, nenda. Shukrani kwa Allah Azza wa Jalla. Lakini wengine wanaweza wakasusa kabisa. Tumejengewa msikiti huu, tumemaliza, siku hiyo tunakuja kuufungua, basi tukasema jamani, mashallah, kwa taufiki ya Allah mpaka hapa tulipofikia, kuna asbabu vile vile, fulani pale katoa milioni 9, shekhe pale katoa milioni 20, ndugu yetu pale katusaidia milioni 30, alhamdulillah. Sasa wewe hujatajwa ambaye umetoa milioni 50. Basi ukitoka hapo ni roho hii ya kuuma. Sasa imam, mbona mimi hujanitaja? Mimi si nimetoa 50. Kama hujatajwa shukuru, alasi kadhalika. Yani kama imamu hajakutaja kwamba fulani pia akatupa, shukuru. Wewe si umetoa kwa ajili ya Allah. Sasa utajwe ili iweje? Mbele ya Allah tayari umeshatajwa na umesha andikwa kwamba fulani amefanya khairi. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hatutaki shukurani jamani. Na ndio maana wanasema katika makosa ni kuuza sadaka. Mnajua kuuza sadaka? Imamu bana, sadaka yangu iniombee dua. Niombe ndio shukrani hiyo. Sasa ile la nuridu minkum jazaan wala shukura, we huna. Imamu, khairi yangu ina matatizo kwenye familia bana, niombee. Yani ukishatoa tu ndo dua yenyewe hiyo. Hakuna haja ya kuuza sadaka. Kwa jamani nina shida fulani niombeeni. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala shukurani. Na shukurani, dua pia ni sehemu katika shukurani na ni sehemu katika malipo. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi anasema man sana ilaikum ma'rufan fakafiuhu, atakayekufanyieni mema mzawadieni, mkikosa cha kumzawadia muombeeni. Alis kadhalika. Kwa hiyo wewe tupe, sisi tutaamua kukuombea, lakini usituombe. Kwa jamani, sadaka yangu hii niombeeni, mambo yangu yanifungukie. Yani wewe ile kutoa sadaka kwako wewe tayari ni dua. Ndio maana wanasema ahlul ilmi, dua imegawanyika sehemu mbili, dua mas'ala wa dua ibada. Kuna ile dua ya kuomba rabbana atina fid dunya hasana, hiyo ni dua moja kwa moja. Alafu kuna dua ya ibada, kwa maana ibada zote sisi tunazozifanya ni dua. Hao wewe unaswali ili iweje? Si unaitafuta pepo ya Allah? Unafunga, lengo lako ni nini? Upate radhi za Allah. Kwa hiyo kwa hizi ibada unazofanya ni kama vile unamuomba Allah kwamba ya Allah, nafanya haya ili uniridhie, uniokoe na moto, uniingize wapi? Peponi. Kwa hiyo ibada zote ni dua, wanaziita dua ibada. Alafu kuna dua masala. Kwa hiyo unapofanya khairi ile tayari ni dua. Ndio maana tunaambiwa sadaka ina athari kubwa sana katika kuwatibu wagonjwa. Sadaka tu hata bila ya kuomba uombewe ad-du'a. Al-kalamu yajurru ba'dahu ba'dha. Saa mbili saa hizi kamili tuko wa innama likulli mri'in ma nawa. Hii hadithi sio ndefu hivyo, naomba tuimalizie. Wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika kila mmoja atalipwa kwa kile alichokinuia. Aliyenuia khairi atalipwa khairi, aliyenuia shari ama ambaye hajanuia khairi atalipwa nini? Atalipwa shari. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli. Sasa hata Bwana Mtume anataja mfano wa baadhi ya mambo ya khairi, akachagua hijra. Hii hijra imetajwa kama mfano lakini ameuchagua mfano huu kwa makusudio maalum kuonyesha umuhimu wa hijra. Na Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliyepokea hadithi hii ndiye aliyetengeneza kalenda ya Kiislamu, na mazingatio yake yakawa pia ni nini? Ni hijra. Kwa hiyo alizingatia hilo, akaona Bwana Mtume kataja hijra kama mfano katika kuhimiza ikhlas, kuonyesha kwamba hijra hususan ile ya kutoka Makka kwenda Madina, na ndio mfano aliokusudia Mtume hapa. Hijra hiyo ilitengeneza mabadiliko sana katika Uislamu. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume kataja hijra, ishara juu ya umuhimu wa hijra. Faman kanat hijratu ila Allah wa rasulih, yule ambaye lengo la hijra yake, idha kana qasduhu hasana, lengo la hijra yake ni kwa ajili ya Allah na mtumewe, fahijratuhu ila Allah wa rasuli. Kwa hiyo thawabu za hijra yake itakuwa ni kwa lile lengo lake kwa ajili ya Allah na mtumewe. Bimaana faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli niyatan wa qasda, fahijratuhu ila Allah wa rasuli thawaban wa ajra.
Yule ambaye hijra yake itakuwa kwa ajili ya Allah na mtumewe, nia na makusudio, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, hijra yake itakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtumewe katika malipo na ujira. Yani mwenye lengo sahihi atapata malipo sahihi. Na hijra taban kuna maneno ya kuzungumza kuhusu hijra, lakini maana yake kwa mukhtasari ni alintiqalu min baladi shirki ila baladi alislam wa min baladi alkhawf ila baladi alamni. Kuna aina mbili: kuhama kutoka kwenye mji wa shirki kwenda katika mji wa tauhid, au kutoka kwenye mji wenye kero kwenda kwenye mji wenye utulivu, hata kama mji huo si wa Kiislamu. Inawezekana huko katika nchi ambayo si ya Kiislamu, lakini mnabanwa katika ibada nyingi, ukapata nafasi ya kuhamia nchi nyingine ambayo pia si ya Kiislamu, lakini kuna kauhuru fulani katika ibada hiyo, nayo pia ni nini? Ni hijra. Kama ambavyo masahaba walihama hijra ya kwanza kutoka Makka kwenda Habasha. Makka haukuwa mji wa Kiislamu na Habasha pia haikuwa nchi ya Kiislamu, lakini huku Habasha kulikuwa na ahueni, na Bwana Mtume alisema idhhabu ila al-Habasha fa inna biha, jamani ni supportini basi, malikan la yudhlamu indahu ahad. Nendeni Habasha, kule Habasha kuna mfalme ambaye hakubali dhulma kwa mtu yoyote, hata kama si wa dini yake. Maana yake ni kwamba kule mtakaa kwa uhuru, kwa sababu mfalme wa kule si dhalimu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala akachomoa faida hapa, akasema Allah hudumisha ufalme wa muadilifu hata kama si Muislamu, na husambaratisha ufalme wa dhalimu hata kama ni Muislamu. Kwa hiyo hii ni mfano wa hijra min baladi al-khawf ila baladi al-amni, kutoka mji ambao watu wana wasiwasi na ibada zao kwenda katika mji ambao kuna amani hata kama si wa Kiislamu. Lakini pia unaweza ukatoka katika mji ambao si wa Kiislamu kwenda katika mji wa Kiislamu ambapo mtu anakuwa na uhuru uliokamilika. Na hijra anwaa, yani hijra ziko aina nyingi. Hijra kubwa ni hii ya kusafiri kutoka mji kwenda mji mwingine, lakini pia katika hijra ni hijra ya kuyahama maasiya, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, anayefanya hijra kikweli kweli ni yule ambaye anayahama yale yaliyokatazwa na Allah azza wa jalla. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Katika maneno yanayohusiana na hijra aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyya. Ilikuwa kuhama kutoka Makka kwenda Madina ni lazima, kwa sababu Makka ulikuwa ni mji wa kikafiri, Madina ni mji wa Kiislamu. Lakini baada ya mwaka wa 8 ulipokombolewa mji wa Makka, Bwana Mtume akasema haya maneno, la hijrata ba'da al-fathi, hakuna hijra baada ya kufunguliwa kwa mji wa Makka. Hadithi hii haina maana kwamba hijra imekufa, la, hijra inaendelea ila yaum al-qiyama. Lakini maana haya maneno la hijrata ba'da al-fath, hakuna tena ule ulazima wa kuhama kutoka Makka kwenda wapi? Kwenda Madina, kwa sababu yote imekuwa miji ya Kiislamu. Waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, na yule ambaye kuhama kwake itakuwa ni kwa ajili ya kuitafuta tu dunia, au imra'atin yankihuha, au anafanya hijra kwa sababu ya mwanamke akamuoe huko anakohamia, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi malipo ya hijra yake ni kwa kile alichokifanyia hijra. Na hapa angalia, fahijratu ila ma hajara ilayhi, hapajatajwa kwamba fahijratuhu lidunya au fahijratuhu lilmar'a, imetajwa tu fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Na haya yote ni mambo ya kidunia, mwanamke pamoja na dunia yenyewe. Kwa hiyo anasema Bwana Mtume katika malipo hajaitaja dunia kwa kuidunisha na kuonyesha ni kwamba kitu ambacho hakina hadhi ya kuingia katika malengo ya kheri kikaharibu hiyo kheri. Tayib, hadithi hii, hiki kipande cha pili kinatahadharisha katika mambo ya kheri, mtu asitumie ile fursa ya jambo la kheri kwa malengo yake ambayo ni tofauti na malengo ya kheri. Haina maana kwamba haifai kusafiri kwa ajili ya kuoa au haifai kusafiri kwa ajili ya kutafuta maisha. Inafaa.
Lakini kama sisi tunafanya hijra kwa ajili ya dini, wewe usijivalishe vazi hilo ukaonekana uko na sisi, lakini malengo yetu si malengo yetu au malengo yako si sawa na yetu, hapo itakuwa umepoteza. Lakini kama utaamua ya bana, mimi natoka hapa naenda Mbulu, kuna mwanamke kule masha Allah, na masharti yake mimi nihamie kule, mwanamke ana dini yake, alisi kadhalika, hama kwa ajili ya huyo mwanamke, itakuwa hii ni safari ya malengo hayo, na wala si vibaya. Au mtu kaamua Arusha hapa maisha amenikataa, mimi nahamia Singida, takwenda kulima alizeti kule, ahame. Safari hiyo ni safari sahihi. Lakini isiwe kwamba jamani, sisi tutatoka hapa tuna dhiki kidogo ya kufanya ibada, tunahamia Moshi, labda kuna wepesi fulani, na wewe ukaungana nasi, tunaona kwamba nia yetu ni moja, kumbe wewe mwenzetu unaona Moshi kuna fursa ya biashara. Kwa hiyo sisi tumekwenda kwa ajili ya hili, wewe umekwenda kwa ajili ya jingine. Hapa itakuwa tumeachana. Lakini hakuna ubaya mtu kusafiri kwa ajili ya kuoa au kusafiri kwa ajili ya kutafuta maisha. Na inawezekana pia safari hizo kwa namna nyingine zikawa ni safari za kiibada. Tumalizie kwa haraka haraka. Mwanachuoni Ibn Daqiq al-Eid alayhi rahmatullahi ta'ala ameeleza kwamba hadithi hii imekuja kwa sababu, na sababu ni kwamba inaelezwa kuna bwana mmoja aliingia katika msafara wa hijra kutoka Makka kwenda Madina, lengo lake likiwa ni kuoa mwanamke ambaye anaitwa Ummu Qais. Hakuwa anasafiri kwa ajili ya kutafuta fadhila za hijra, alikuwa anasafiri kwa ajili ya kwenda kumuoa Ummu Qais, akawa anaitwa Muhajiru Ummi Qais. Ndio maana Bwana Mtume akataja mfano wa hijra katika kuelezea umuhimu wa ikhlas. Lakini wanachuoni akiwemo Ibn Rajab al-Hanbali anasema innahu ishtahara inda al-ulamai kadha wa kadha falam yathbut fi dhalika shay'un sahihun an rasulillah. Haya yanatajwa na wanachuoni, lakini anasema Ibn Rajab haya ni kama vile hayajathibiti kwa dalili sahihi kama Mtume kalisema hili kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kikubwa Bwana Mtume ametaja hijra kama mfano, na hili la Ummu Qais linaonekana halina mashiko. Tumalizie na baadhi ya faida katika hadithi, japokuwa nyingi tulizitaja tukiwa tunaendelea kuisherehesha, lakini tutaje faida tatu. Ni yale yale tunarudia. Faida ya kwanza, fil hadithi hathun ala al-ikhlas. Kubwa lililopo katika hadithi hii ni kuhimizwa juu ya suala la ikhlas, Suala la ikhlas katika amali, ziwe ni amali ama ziwe ni kauli, ikhlasi ni muhimu sana, na kama tulivyoeleza ni moja kati ya masharti makuu ya kusihi kwa matendo. Lakini vile vile faida ya pili, taksimu alhijra ila qismain. Tunaona hapa hijra imegawanywa sehemu mbili, hijra shar'iyya na hijra ghair shar'iyya. Hijra ambayo ni ya kisheria na ile ambayo si ya kisheria. Na Bwana Mtume mara nyingi anatumia huu uslubu wa kutofautisha vitu kwa lengo la kuwafahamisha vizuri wale ambao anawafundisha. Lakini vile vile katika faida ni khataru riya, hatari na ubaya wa riya, na kwamba ni sababu ya kuporomosha malipo kwa yule ambaye alifanya kheri ikitarajiwa kwamba itakuwa na malipo fulani inda Allah, hatimaye akakuta kuna malipo tofauti. Na hii faida tunaipata katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, kwamba atalipwa kwa kile alichokikusudia. Huyu hajakusudia kheri, kwa hiyo hatopata kheri. Wa min alfawaid aidan ahamiyatu alhijra fi alislam, umuhimu wa hijra katika Uislamu, wa anna alhijra tabaqiyatun ila qiyam saa, na kwamba hijra inaendelea kuwepo mpaka kusimama kwa kiyama. Watafiti wa maisha, tunamalizia na hiki kibwagizo, wanasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi maisha yake yalibadilika alipomove kutoka Makka kwenda Madina. Ilikuwa ni hijra ya kisheria, lakini ilibadilisha sekta nyingi sana katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo watafiti wanasema inaonekana pia mabadiliko mingi ya kimaendeleo huja pia baada ya mtu kuhama kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Angalia kimaisha, kiuchumi, kisiasa, kitaaluma. Chukulia tu mfano hapa Arusha. Inawezekana labda watu ambao wanaashiriwa vidole katika taaluma ya sheria au ya mazingira sio wakazi wa Arusha. Kadhalika katika uchumi inawezekana watu ambao wanasifika kwamba fulani ana uchumi mashaallah, Inawezekana wengi wao sio wakazi wa Arusha, kadhalika wamefanya hijra, na inawezekana hayo mafanikio wameyapata hapa hapa. Kwa hiyo kuna mtu katoka huko kaja Arusha katoboa, mwingine Arusha imemkataa, yani katoka hapa Arusha ameenda sehemu nyingine katoboa, wakule kwao kumemkataa kaenda sehemu nyingine, Allah kamwandikia kheri. Lakini pia hijra inatupa ujasiri, hijra inatupa ujasiri wa kuto kukata tamaa kwamba hapa ikishindikana move ahead, sogea mbele, inawezekana Allah akakuandikia kheri zaidi. Kwa hiyo watafiti wa kimaisha pia wananufaika kupitia hijra, kwamba katika vitu ambavyo mtu anatakiwa vifanye, akijaribu kitu mahala fulani akiona kimemkatalia, basi asogee sehemu nyingine. Mara nyingine inawezekana si kusogea, ni kubadilisha, nayo pia ni hijra. Unaihama kazi, umeanza kazi ya kihoteli, unaona ulihadithiwa kwamba ibana hoteli hapa mjini ndio maisha. Umeanza hoteli, vyakula vya doda. Usikate tamaa ya maisha, badilisha, nenda katika biashara nyingine. Ya pili imekataa, nenda kwenye biashara ya tatu. Hakadha itafika wakati kama Allah amekuandikia kheri, utaipata kheri hiyo. Leo tuishie hapa kwenye hadithi hii ya kwanza ya Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Majlisi ijayo biidhnillah ta'ala tutaingia kwenye hadithi ya pili, na hii hadithi ya pili ndefu kidogo, inawezekana ikapata majlisi mbili au majlis tatu, kwa sababu naona kuna ugumu kuimaliza katika majlis moja. Hadha wallahu ta'ala a'lamu wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.